Mwanangu, jana si ndo nimejichanganya rafiki yangu.
Umejichanganya vipi ndugu yangu?
Nimekuja na ule demu freshi, unajua.
Shikamoo.
Malaba.
Shikamoo.
Tushangae kwanza. Ha? Unatuamkia hata utunyime nini tena?
Unataka tuibaridi wewe, eh? Shikamoo hiyo vipi?
Sajabu ya Musa utaona ya Firauni, haya Firauni.
Haya.
Kaka zangu, nimemleta mgeni hapa. Kama mnavyojua mimi kazi zangu zinanibana sasa hivi. Kwa hiyo huyu hapa atasaidia kazi ndogo ndogo kama kufua, kuwapikia.
Ah, neema hiyo, neema hiyo.
Bwana mtu sio mbwa bwana.
Mtu sio mbwa.
Tuseme wote mtu si?
Mtu sio mbwa bwana.
Katoa ushauri.
Mbona mnakuwa hivyo nyewe brother? Nyewe muone kama kuna mgeni hapa au? Hebu sikilizeni basi.
Ngoja mimi nipeleke begi kwanza na huyu.
Ah, mgeni karibu sana. Kwa jina naitwa Gulugulu, mtoto mdogo niliokomaa kichwa, ukiambiwa na miaka 18 hautoamini, lakini hiyo ndio miaka yangu halisia.
Ah, kwa kumaliza, naitwa Mr. Ensamu. Ensamu wa familia hii. Ah, sijui unaweza ukanisaidia namba ya simu. Mambo mengine tutamaliza huko huko. Ah, karibu sana mgeni, hapo ndo kitchen. Hii TV sio kitchen. Karibu, karibu. Karibu. Karibu, karibu.
Kwa hiyo ndio hivyo kaka zangu, nadhani mmenielewa.
Ah, tumeelewana.
Tumeelewa dada. Kwa hiyo ulilofanya dada, mitano tena, mitano.
Tumeelewana.
Twende wote pamoja, mitano.
Mitano tena. Mitano tena.
Mitano.
Mitano tena.
Una baya wewe.
Dada, karibu sana. Jina langu naitwa Sale. Nakukaribisha kabisa. Pia naomba changamoto zote utakazoziona hapa naomba uzivumilie kwa sababu sisi wote ni binadamu ndani. Nadhani umenielewa hicho kitu.
Haina shida kakaangu. Nakuelewa.
Karibu sana.
Wote tuseme mitano.
Ah, mitano tena.
Ah, kwa nguvu basi tusizalishane. Mitano.
Mitano tena.
Mitano.
Mitano tena.
Sasa mijomba yangu mimi nimekuja. Ujio wangu mijomba nimewaita, hiki ni kikao cha dharura. Sijui mnanielewa.
Haya bwana, tumsikilize bwana. Unajua kina mama wajomba ni mama, pengine ataka vijola aende shughulini, kwa naomba kidogo tumsikilize bwana.
Haya sawa mama, anko. Anko kutoka Ikwiriri.
Mabraza, kwani nyinyi vipi? Mbona mkakaa watoto wadogo rafiki yangu? Hamuoni mjomba hapa au? Hem, tuweni na heshima basi.
Unajua lijomba lisali wewe usiwalaumu hawa. Hawa mijomba hii usiilaumu. Yaani mijomba hii iko sahihi kusema kwamba lijomba limama japokuwa lina minyonyo. Mimi kweli ni jomba lao ni limama lao pia japokuwa liminyonyo mimi sina. Kwa sababu hii ni mitoto ya tata yangu hii. Mitoto hii haina akili, lakini katika mijomba yangu yenye akili hii inaongoza. Hii mibichwa yao imejaa tu mimafua. Kwa hiyo mijomba naomba munisikilize sasa.
Hizo dharau sasa.
Ndo nisikilize we lijomba wewe, likomwe kama lipala. Sasa lijomba nikwambie ni kitu kimoja. Lile lijomba lifadi lile ndo limefuatilia masuala ya milasi. Kwa sababu moja, yeye ndo marehemu baba yenu alipokufa alifia mikononi mwake. Ndo alikuwa amelipakata hivi libichwa lake linatoa uzia mpaka linakufa. Kwa hiyo sasa yeye ndo anafuatilia mambo huko, kisha litarudi hapa. Likirudi hapa ndo tutajua utaratibu kuhusu hii mimali tunafanyaje, kuna hili lijumba. Kama tutahuza watu tugawane Au tutaiendeleza hivyo hivyo. Lakini yeye kutokana lina akili limesoma lile livadi lile tofauti na hii hapa. Hii hapa hii, mijomba yangu hii ni ya sala dada jamani dada. Ajua lichepuka hii mijomba hii. Kwa hiyo sasa inabidi munielewe hiyo kwenye pointi yangu. Kwa tusubiri lile lijomba vadi lirudi ili tujue tunafanyaje. Sijui mmenielewa.
Sawa mjomba, sisi tumekuelewa. Kama kuna duka lingine lipo Kigamboni, Mikocheni na mali zingine mnazijua nyinyi kaka zangu zilipo. Kaka Valdi hapa hayupo. Tungemsubiria yeye arudi afu tugawane, kila mtu apate chake.
Mjomba, ni kweli mi katika swala hili nipo katikati. Kama tunauza hizi mali basi na tuuze, kwa sababu kila mmoja sasa hivi ana uwezo wa kujistendia mwenyewe. Nadhani kila mtu ashakuwa mkubwa hapa, si ndio?
Swala la kugawana mimi siliafiki. Sasa tunasema tunauza hapa nyumba, sawa. Lakini kaeni mkijua tunauza hapa nyumba, hatuwezi tukapata tena Kariakoo hii. Hapa tunaenda inabidi tukatafute tena huko Mbagala huko mara Mbande huko. Kwa hiyo sisi tunakuwa kama ngedere. Twende tukaishi polini. Mimi ndo swala siliafiki bwana.
Sikilizeni ninachokuambieni. Kuna watu na abiria. Nyinyi ni abiria. Wakati ninapokuwepo kwenye vikao, maneno yenu ya kufumia mashuka hayo msiongee bwana. Mimi mtoto wa kiume niko kwenye hiki kikao. Nilisema hapa mambo ya vijola vijola sitaki.
Kweli?
Si tuuze sijui nini watubania pua.
Kweli.
Ujinga hatutaki.
Nisikilize lijomba, lijomba wewe usipwate pwate tu kama mbwa alokosa msosi lijomba. Lijomba hofu liangalie lidomo lake. Lijomba wewe, kuhusu masuala ya kuuza ili lijumba hili haliwezi kuuzwa lijomba, kwa sababu lijumba ili tukiliuza hakuna pa kulala. Hivyo vitu vingine ni vingine kama migari lile, kuna lile ligari libovu libovu lijomba, utakaa nalo kweli lijomba?
Kama ni hivyo sawa. Kama hivyo sawa.
Sikiza ninachokwambia.
Masuala ya nyumba, kwenda kukaa huko Mbagala unasikia sauti za chura.
Sikiza ninachokwambia. Usije ukakubali vitu vya kipumbavu. Siku zote hata ushuzi, kuna ushuzi aina hizi, kuna ushuzi ule hausikiki, sema unanuka. Kuna ushuzi wengine yani wale kwa mbali tu, unajua hapa ipo hapa. Alafu kuna ushuzi unatoka kama oni ya icha, bwana unajua hapa pashaguswa tayari kitambo. Kwa wale jamba ushuzi wa oni ya icha. Usiingie kukubali ujinga huu. Mimi ndo kaka wa familia. Nasemaje? Kikao hiki mimi nakivunja.
Ndio.
Ndio.
Ako.
Lijomba, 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 unanichapisha mimi lijomba. Mimi nageuka lipititi lijomba. Ili mitoto hii haina adabu, nageuka lipititi. Lile lipititi ndo mimi sasa nakawa lipititi. Si hana adabu huyu. Ananichapisha mimi lijomba, mimi ananichapisha. Sasa lijomba nimekutoa ndani huko tuzungumze. Sasa fanya hivi lijomba ili unione. Sasa hapo nakuona lijomba. Sasa lijomba, mimi na jambo moja nataka nikwambie. Unajua lijomba langu wewe ni mzuri. Yaani lijomba langu dada yangu alizali toto lizuri na alikupa jina la bibi yako. Sasa lijomba, nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi lijomba, mimi lijomba lako, mimi pale lijomba lako lipititi mimi. Nikubali. Lijomba, mimi lijomba lako nakupenda, lijomba lako mimi nakutaka.
Kanyaga kanyaga.
Tumenielewa?
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa, ila naomba iwe siri, kaka zangu asijue.
Lijomba hiyo lina shida, lijomba hiyo zili hiyo. Lijomba hiyo zili, maana mimi nina unaona aka kadudu aka. Wewe lijomba huna mtoto wa kike kwa sababu nyinyi hamwezi kukaa na vitu vizito. Sio, umenielewa lijomba? Sasa wewe usije ukalopoka lopoka kwa mikaka yako humo ndani. Maana mikaka yako ni mijinga ile miwili ndo hakuna kitu. Kama umekubali lijomba, mimi nimefurahi bwana lijomba, bwana lijomba, lijomba, lijomba hiyo. Sasa lijomba, hii kofia yako ili jomba wewe vizuri.
Ah, mjomba.
Niambie lijomba, lijomba.
Anko mjomba.
Ndo mimi hapa lijomba lipititi, umeliona hilo eh?
Nakuona. Kuona nampiga mwingi hapa.
Namchungulia mjomba wako lipititi eh.
Una balaa.
Nipo na lijomba langu hapa lisalima, nalielekeza masuala ya ufanyaji wa kazi ndani. Pia lichangamke kwenye biashara yake huko.
Naona kazi kweli.
Sasa wewe lijomba wewe, Unalichungulia lijomba lipi didi? Wewe lijomba wewe, shauri yako.
Ah, mjomba sema ni una balaa.
Sasa mimi huyo hiyo lijomba lako hilo. Ah, sasa lijomba wewe. Sasa nisikilize lijomba. Wewe fanya kama nilivyokuambia. Kwa hiyo shughulikia kule biashara, mimi muda huo nikilisubiria lijomba livadi lirudi, tuweke mambo sawa. Kwa sababu mimi nyinyi wachomba zangu siwezi kuwatupa, sawa eh?
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa.
Basi sawa lijomba, nenda kaendelee na kazi lijomba. Wa lijomba hilo. Lijomba langu hilo lijomba. Wewe naye lijomba kihelehele kitakuponza.
Unaopiga mwingi mjomba.
Ndo nakwambia kihelehele chako lijomba kitakuponza, maana wewe ni mlinzi tu. Sasa hii nyumba tunauza kwa taarifa yako. Tutaenda kulinda wapi?